Kwa majina naitwa Noah Robert Mapembe, nacheza katika timu ya Red Reef.
Poleni kwa kupoteza mchezo wa leo.
Nasema asante kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare na kupoteza. Leo tumepoteza, ilikuwa sio riziki yetu.
Unajisikiaje kufunga goli ambalo lilikuwa la utangulizi lakini umeshindwa kuisaidia timu yako kuvuka?
Mara ya kwanza nijisikia vizuri, lakini baada ya kuchomolewa magoli nimejisikia vibaya sana. Yaani goli langu halijaonekana kabisa.
Wewe kama mchezaji unajisikiaje? Watu wengi wanaonyesha kuridhishwa na kiwango chako na ushahidi wa hili ni mara baada ya kumaliza tu mchezo kuna baadhi ya timu zimekufuata.
Nashukuru Mungu nimebarikiwa kipaji, kwa hiyo inabidi nimshukuru yeye. Azidi kunifanyia hivi hivi wepesi nifike mbali.
Kutoka kwa Red Leaf kwenye mashindano ndo kutoka na wewe pia kwenye mashindano, safari inaendelea.
Hapana, mimi wakinifuata akipanda dau fresh nitacheza.
Kila la heri kaka.
Asante.
Kwa jina naitwa Adam Zanzibar, natokea Pentagon FC.
Hongereni kwa ushindi.
Asante kabisa.
Kwenu kama wachezaji mchezo ulikuwa namna gani?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu watu wengi ambao walikuwa tumewategemea watakuwepo wamepata udhuru na nini, lakini wote ni tukiongea tu wachezaji wenyewe walikuwa wazuri ya timu pinzani, wamefanya game imekuwa nzuri, tumeenjoy na tunashukuru kwa hiyo.
Mlijiandaa kukutana na mchezo wa namna hii?
Kusema kweli hapana. Tulijiandaa tu katika mchezo wa kawaida, lakini kutokana na mazingira game imekuwa nzuri zaidi, imekuwa ngumu.
Hali ya kutanguliwa goli moja mchezoni, nyinyi kama wachezaji mlikuwa kwenye nafasi gani na nini ambacho mlikuwa mnakiongea wakati mko nyuma goli 1-0?
Kiukweli kila mtu alikuwa katika hali ya kupanic mara kwanza, lakini tulikubaliana tukatuliza timu tukaweza kucheza na kufanya kupata matokeo mazuri.
Wewe kama mchezaji kiongozi kwenye timu umefunga goli, umesaidia timu yako kufuzu hatua inayofuata. Maandalizi yenu yakoje kuelekea katika michezo inayokuja?
Maandalizi yapo vizuri kwa sababu mwalimu ashatoa ratiba ya mazoezi atakavyoanza na pia kila mmoja yuko willingly kuanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama timu tumekipokea vizuri na tunaendelea kukifanyia mazoezi.
Kila la heri kaka.
Tunashukuru.
Huu ni uwanja wa Mlandege. Hapa ndiko ambapo pamefanyika moja kati ya michezo mikubwa sana kwenye mkoa wa Iringa katika mwendelezo wa hatua mtoano ya Vunja Bei Cup mwaka 2025. Mchezo kati ya Mshindo dhidi ya Red Leaf na Mshindo wanafuzu katika hatua inayofuata. Sasa kitu kimoja cha msingi kwa Pentagon, kwa mradhi, ambao wamefuzu katika hatua inayofuata, ni miongoni mwa timu chache ambazo zimefanikiwa kushinda michezo yao ya kwanza kabisa kutafuta timu ambazo zitafuzu katika hatua ya 50 bora. Mpaka hivi sasa zipo takriban timu 25 ambazo zimefuzu na zinasubiria 25 nyingine kukamilisha ile idadi ya timu 50 ambazo zote zinakwenda kupata vifaa, lakini pia zinakwenda kuanza rasmi kinyang'anyiro cha kupata zile takriban timu tatu za juu ambazo mmoja ataondoka na milioni 10 kama mshindi wa kwanza, mwingine ataondoka na milioni 3 kama mshindi wa pili, pamoja na ile milioni 2 ambayo itakwenda kwa mshindi wa tatu. Hii ni sehemu tu kubwa ya mashabiki ambao pia wanajitokeza uwanjani hapa kwa ajili ya kushuhudia burudani ya kisoka. Vunja Bei Cup mkoani Iringa inaendelea kutimua vumbi. Kesho ni siku nyingine tena katika Vunja Bei Cup.